Za asubuhi mama.
Salama mwanangu, umeamkaje?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Fanya haraka huko unakoenda uje kushughulikia kikisamvu.
Sawa mama.
Angalizo. Nioshe miguu yangu ila usiniroweshe.
Sawa binti mfalme.
Sasa fanya kama hujanielewa. Zena! Hivi ulishawahi kuona lini mimi nimeosha miguu yangu na maji ya baridi?
Samahani binti mfalme.
Eti samahani. Ili bichwa lako linakosa akili eh? Unashindwa kabisa kufikiria majukumu yako. Yaani miguu yangu unaiosha na maji ya baridi? Bure kabisa wewe.
Chao. Hivi ni lini utaacha huo utemi wako?
Na Checha. Tangu lini wewe umeanza kuingilia majukumu yangu? Huyu ni kijakazi wangu mimi na sio kijakazi wako wewe.
Majukumu ya kumsukuma mtu, hata kama yeye ni kijakazi kama unavyosema, lakini ana haki zake za msingi na yeye ni binadamu kama ulivyokuwa wewe. Alafu Chau huyu ni mdogo sana, tofauti na umri wako. Ukimwelekeza kwa utaratibu, mbona anakuelewa?
Naona sasa hivi umeanza kuwa mama huruma, si ndio? Angalizo, acha kuingilia majukumu yangu. Una kijakazi wako, sijawahi kukuingilia. Niachie kijakazi wangu, sijui tunaelewana. Wewe kaniletee maji ya moto uje uoshe miguu yangu. Kaniletee maji ya moto, fanya haraka.
Nimepata toto, yani chombo chombo kweli, mtamu kama jojo, wala sio shubiri, ananipaga joto, baridi hupita mbali, ananijua ninamjua, tunajuana kiundani, hawezi sumbua, sitomzingua, tumeshibana yani, penzi letu keki tunalishana mimi naye, kwangu atetereki, amesha kwa matokie, na kipiga deki ninasimama dede, komando si cheki cheki, vitani kulinda penzi letu.
Ah, mzee Masauti.
Niambie ndugu yangu. Leta habari.
Njia ile ile unaelekea.
Eh bwana, nimetokea bondeni hapa. Naelekea nyumbani sasa hivi.
Sema unajua?
Ehe.
Unajua sana. Ukisikia na kwa nishajua ni wewe.
Ndoka zangu hizo. Ehe. Kweli bwana.
Sema ndio hivyo namuona rafiki yangu Muha hapa mara moja.
Ah, unaenda kuamua?
Ndio.
Basi haina shaka ndugu yangu. Mimi ngoja nifike nyumbani.
Haina shida.
Ah, haina shaka.
Mimi nachelewa nyumbani mwenzio, mama atakuwa ananitafuta.
Eti sawa. Mimi mwenyewe naona muda umeshaenda, nataka niingie shambani.
Basi tuondoke.
Angalia sasa utadumbukia huko.
Wewe naye umelegea.
Nafikiri muda wa kukusanya mazao kutoka kwa wanakijiji tayari umeshafika.
Ndiyo, na nilikuwa nasubiria amri yako mfalme.
Sawa, hivyo basi chukua walinzi muweze kupita nyumba hadi nyumba kuyakusanya mazao hayo.
Sawa mfalme wangu.
Sawa sawa.
Tafanya kama ulivyoagiza mfalme.
Sijui nimeeleweka.
Sawa mfalme.
Ah, Beke.
Wewe mambo vipi ndugu yangu?
Safi ndugu yangu, vipi hapa?
Safi aisee. Yaani hapa unavyoniona mguu huu unatoka kwako.
Safi. Aleo umetoka kwangu eh? I see.
Lakini nashangaa ndugu yangu saa 12 mapema.
Kama unavyoona nimetoka kuzurura huko na shemeji yako. Hii saizi ndo unajua.
Samahani bana shemeji. Samahani tuzoe bana, mimi na ndugu yangu tukikutana.
Nyie mbona tashawazoea? Yaani mkikutana ni story mpaka basi.
Oh, umesema umetoka nyumbani kwangu. Niambie ndugu yangu.
Kweli mapenzi matamu.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani mpaka umesahau swala letu la kazi ndugu yangu.
Kazi. Oh, ile kazi yetu. Eh, bwana.
Lakini hata hivyo muda umeshaenda.
Hata kesho nayo ni siku. Tukijaliwa kuamka salama, tutaifanya kazi yetu.
Basi sawa, mimi nawaacha bana. Basi bana ndugu yangu, acha nisimchoshe shemeji yangu bana. Wewe amebeba mzigo umekaa tu.
Hakuna shida ndugu yangu.
Aisee.
Sawa ndugu yangu Beke.
Hatari.
Na Checha na Chao wameenda wapi?
Chau yupo ndani, ila na Checha sijajua alipoelekea wapi.
Sasa wewe mama wao hujua wameenda wapi? Inakuwaje hivyo?
Tatizo mume wangu, mwanao ni mbishi tena ni mjeuri.
Ehe. Ndugu yako ameenda wapi?
Baba, mimi mwenyewe toka asubuhi sijamuona.
Ameelekea wapi?
Mume wangu, mwanao ni mbishi na ipo siku atakuja kukudhalilisha katika hichi kijiji.
Kwani ana shida gani?
Alafu baba, huyo mtoto wako kipenzi siku hizi amekuwa na tabia za ajabu sana. Yaani hasikii, anatembea na wanaume, alafu nikimkataza ananiona kama vile mimi ni mdogo sana.
Basi nitaongea naye mimi mwenyewe. Akisharudi uniambie. Umenielewa?
Sawa, si tumekuelewa.
Sawa. Mnaweza mkaendelea.
Alafu unajua nini mume wangu? Binti yako ni mjeuri tena ni kiburi.
Kwani hilo jambo limeanza lini? Muda mrefu sana nipo nao hapa, lakini hauniambii yanayoendelea.
Tatizo mume wangu, nikikwambiaga unakuwaga sio muelewa, sababu yule ni binti yako kipenzi.
Sasa mke wangu, kwa sababu ni binti yangu kipenzi, ndio mshinde kuniambia kwa wakati nijue nafanyaje.
Ah, basi ndio hivyo.
Basi nitaongea naye mwenyewe.
Haya bwana, tutaendelea siku nyingine kwa sababu unachokicheza hapo mimi hata sikielewi.
Hivi binti mfalme.
Mariam, nimeshakukataza kuniita hivyo. Niite tu na Checha inatosha.
Sawa na Checha, nikuulize kitu. Hivi kwa nini unapenda kuja huku?
Unajua nini Mariam? Sipendi kukaa nyumbani kwa sababu unajua muda mwingi mara nagombana na Chau, mara nagombana na mama. Kwa hiyo hali siipendi inavyotokea. Ndio maana napenda kuja huku tu mapolini kama hivi tunacheza, tunafurahi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nakuwa nakipenda. Au haupendi kuja huku jamani? Mara tunasikia maji vile akiwa anapita, ndege wanalia, upepo mzuri.
Napenda, ndio maana nakufuata rafiki yangu.
Mariam, nakupenda sana kwa sababu wewe ndio mtu pekee unayenielewa.
Nakupenda pia na Checha.
Sawa. Muda umefika, basi twende nyumbani.
Kumbe uko huku mwanangu. Nimekutafuta kote huko sijakuona. Mbona kama huna raha? Nini shida? Au shida ndio ile ile toka asubuhi?
Mama, hujui tu ni jinsi gani mimi naumia. Mama, mimi nimedharaulika leo, nimedharaulika mama.
Basi mwanangu, inatosha. Basi basi. Sawa. Nimeshamwambia baba. Ameahidi kwamba atamrekebisha.
Atafanya nini?
Amesema kwamba atamrekebisha. Ila asipomrekebisha tutajua sisi tunamrekebisha nini. Basi mimi napenda uwe na amani. Sawa binti yangu?
Sawa.
Usiwe mnyonge.
Sawa, nimekuelewa.
Unajua ninavyokupenda binti yangu. Basi sawa. Mimi naenda ndani.
Sawa, wewe nenda kuna mimi naacha.